Niko na mdogo wake pa marehemu Hawa, Karina. Mambo?
Poa.
Pole sana.
Asante.
Nataka nifahamu taarifa ya msiba imetokea leo saa ngapi?
Mimi nilikuwa niko mbali na hapa, nimepata taarifa saa 5 kasoro. Kuna mtu amenitumia page Instagram imeposti hizo habari. Kwa nikataka kuconfirm kama ni kweli. Nikawa nampigia simu Karina, maana nimeongea naye jana, alinipigia video call na alikuwa tu vizuri, lakini simu haikupokelewa.
Okay, tulikuwa tunasikia leo ndo alikuwa na safari ya kurudi Tanzania. Ilikuwa ni hivyo?
Ndiyo.
Na umauti umemkuta kule baada ya kuzungumza na familia, umemkuta kule saa ngapi, akiwa amelala ama akiwa anajiandaa kuja Tanzania?
Kwa muuguzi ambao alikuwa naye kule alomsindikiza, anasema alianza kutapika jana usiku, akawa anatapika damu, wakamwambia wampeleke hospitali, lakini akasema asubuhi. Asubuhi anasema hivyo kumwangalia walimkuta amelala kama kawaida, huwa analala anajifunika gubi gubi, yani moja kwa moja. Kwa hiyo wakajua amelala. Wakakaa tena kuona ni muda mrefu, wakasema tena wakamwangalie, ndo wakuta mtu tayari ameshapoa.
Ameshafariki.
Yes, hawakuconfirm pale mpaka hospitali ndo wakasema amefariki muda mrefu.
Okay. Na alikuwa kashapona kabisa, kashapata nafuu sana.
Na nafuu kwa sababu mimi jana nimeongea naye, yani yuko vizuri, anatembea, anasema anakuja. Aliniambia nakuja lakini usimwambie mtu yoyote, nikamwambia sawa kwa sababu mimi sikai huku nakaa Mwanza. Kwa hiyo nilikuwa nimekuja mara moja. Kwa akaniambia nakuja, nikija usimwambie mtu uje unipokee, nikamwambia sawa.
Okay.
Yes, alikuwa tu vizuri.
Na nani mdogo wake wangapi?
Yaani mimi na yeye kiukweli tumeanza kuwa karibu toka 2018 mpaka tumekuwa kama familia, ila tulianza kwenye urafiki, urafiki ukawa kama ndugu. Kwa hiyo safari yake ya kuanzia anaugua mpaka sasa ninaifahamu. Yes, alikuwa ni dada pia.
Sawa, poleni sana. Na mwili una marehemu unafika leo unafika lini ame?
Wanasema mpaka watakapomaliza kule taratibu zote ndo watasema. Kwa mpaka sasa hivi haijajulikana kama ni kesho au ni kesho kutwa.
Na utaratibu wake ni Muislamu, atazikwa Kiislamu.
Ndiyo.
Pole sana.
Asante.